Karibu Tuzo Online.
Simba yangu peke yake ikaliwa nini? Ikalia ukiwa. Huu ni ujumbe, na huu ni ujumbe tosha kwenda kwa mashabiki bora kwenye bara la Afrika. Huu ni ujumbe tosha kwa mashabiki bora wa Afrika Mashariki na ya Kati. Na huu ni ujumbe bora kabisa kwa mashabiki bora wa Tanzania, kwa maana Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ubora wa hii nyimbo inasisitiza kwamba sisi Simba ndio mashabiki bora kwenye bara la Afrika. Na ubora huu haukuja kwa bahati mbaya. Ubora huu umekuja kwa kufanyiwa kazi. Moja ya kazi ili uwe shabiki bora, maana yake ni kwenda kuisupport timu yako pindi endapo inapocheza. Aidha iwe katika mkoa wa Dar es Salaam, nje ya mkoa wa Dar es Salaam au nje ya nchi. Na kwa bahati nzuri ubora huu tumeteuliwa na wenye mpira wao kwenye bara la Afrika, kwa maana ya CAF. Nitatumia dakika chache sana kuongea na mashabiki bora wa Simba Sports. Kuongea na mashabiki bora wa bara la Afrika ni sisi. Moja ya ubora wetu ni kuhakikisha kwenda uwanjani, kwenda kuisupport timu yetu. Wakati wa kuonyesha ubora umewadia. Wakati wa kwenda kuonyesha CAF kwamba hamkukosea umewadia. Maana yake tarehe 25 tuna game dhidi ya ASEC Mimosas katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Hii mechi watu wa kwanza wanasimamia na kuiangalia ni chama cha mpira wa miguu Afrika, kwa maana nini? CAF. Wao ndio walioteua sisi kwa mashabiki bora. Ili ubora wetu uendelee, maana yake lazima tuende katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Guys, napenda sana kuzungumza cha mbele kinachokuja kuliko kilichopita. Twendeni wana Simba tukatekeleze majukumu yetu kama mashabiki. Mimi ninachoamini siku zote kwamba mashabiki tuna pati yetu kwenye klabu, mashabiki tuna sehemu yetu jinsi ya kuisupport timu yetu. Moja ya pati yetu kuhakikisha tunakwenda kuisupport timu kwa hali yoyote. Tuisupport wakati wa mvua, tuisupport wakati wa jua, tuisupport wakati wa raha, tuisupport wakati wa shida. Na ndio maana King Faida anasema, Faida, hebu piga kile kijimbo kinasemaje?
Siachi Simba dume peke yake liyokiwa. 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 Popote nitakwenda mimi kwa kuku kuishangilia. Nitakwenda mimi kwa kuku kuishangilia. Cheza kwa vimba vimba cheza na vimba.
Faida, kumbe kuna kitu pale kaongeza, nilikuwa sikusikia. Anasema popote nitakwenda. Mechi inachezwa Benjamin Mkapa. Wana Simba, naamini kiingilio kimewekwa ambacho wana Simba tuna uwezo wa kukimudu na kukilipia. Siku zote ili timu ifanye vizuri lazima nguvu ya mashabiki inatakiwa katika hiyo timu. Sisi ni watu muhimu kwenye timu. Na ndio maana hata wachezaji wacheze itakavyokuwa, lakini wao cha kwanza wanaangalia namna ambavyo support wanaipata kutoka kwa nani? Kwa mashabiki wao. Mashabiki tutakapokuwa wengi, tunaweza tukapeleka pressure kwa wachezaji ili kuona namna ambavyo wale walokaa kule nje wanatamani kupata ushindi kutoka nini? Kutoka kwetu. Kwa hiyo naombe sana wana Simba, twendeni katika uwanja wa Benjamin Mkapa, twendeni tukaisupport timu. Leo hakuna kitu duniani, niwaambie ukweli, ambacho unaweza kuachana nacho mwenye mapenzi ya dhati ya timu yake hayupo. Ukimwona mtu mnafiki anasema mimi nimehama timu, huyo mnafiki. Ukimwona mtu anaisusa timu yake, mnafiki. Mwenye mapenzi ya kweli unasusaje kitu chako ili iweje? Eh? Nani unamsusia? Niko mbele ya kamera, sitaki kuzungumza mengi. Kuna mtu mmoja mimi anitumia message, bwana mimi nimeumia. Mnamjua, mbona mmefurahi waandishi wa habari? Mapenzi ya kweli hayawezi kuondoka katika moyo wako. Niwaombe sana wana Simba kwa mara nyingine tena, ili niwapishe wenzangu.
Twendeni kwenye uwanja Benjamin Mkapa, twendeni tukasupport timu yetu. Asante.
Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kufika hapa siku ya leo. Kikubwa ambacho kimetuleta hapa sisi kama mashabiki wa Simba, siku zote shabiki hawezi kuisusia timu yake kwa hali yoyote ile anayopitia. Shabiki anabaki kwa shabiki na anabaki kuishangilia timu yake siku zote. Changamoto zinatokea hata kwenye maisha yetu ya kawaida, lakini maisha hayaachi kuendelea. So sisi tuko hapa kwa ajili ya kuja kuambia mashabiki wenzetu yaliyopita si ndwele, tumeyaacha. Sasa tunaganga yajayo. Yajayo ni kwamba tarehe 25 uwanja wa Benjamin William Mkapa tuna mechi kubwa ya hatua ya makundi klabu bingwa Afrika. Sisi kama wana Simba, malengo yetu kwa msimu huu ni kufika hatua ambayo hatukufika kwa miaka ya karibuni. Tumeishia sana robo finali, tunataka kufika mbali. Kufika huko mbali timu peke yake na viongozi na benchi la ufundi haliwezi bila kuwa na mashabiki. Shabiki ni mchezaji namba 12 uwanjani. Unapokuwa mchezaji namba 12 lazima uplay role yako vizuri. Na kuplay role yetu ni kwenda uwanjani. Sisi mashabiki wa Simba siku zote tumekuwa mashabiki wa kuisupport timu yetu. Hatuogopi kwa hali yoyote, kwa namna yoyote, tunaishabikia timu yetu na timu yetu. Kwa hiyo naamini kwamba mashabiki wa Simba tarehe 25 tutaenda uwanjani, tukate tiketi. Tiketi zishatajwa gharama zake. Mzunguko ni shilingi 5,000, VIP B ni shilingi 20,000, VIP A ni shilingi 30,000. Kwa hiyo naamini kwamba kila shabiki wa Simba atakata tiketi kwa ajili ya kwenda uwanjani. Hii sisi kuwa mashabiki bora haijaja hivi hivi, imekuja kutokana na sisi kuipenda timu yetu. Na kama tunaipenda timu yetu, basi hatuwezi kulala nyumbani. Tarehe 25 tutaenda kuisupport timu yetu. Mengine ambayo tunalalamikia, mengine ambayo tunayazungumza huko nje, tuyaache na tuyaache wenyewe wafanyie kazi. Sisi twende uwanjani tufanye kazi yetu, tupate na tuzo nyingine na nyingine. Mashabiki tuwe bora, sisi tuoneshe ubora wetu kwa kwenda kuujaza uwanja wa Benjamin Mkapa. Siwezi kuzungumza mengi sana, tuko wengi ili tuweze kuzungumza sote. Kubwa jamani, tunaipenda Simba kwa hali yoyote, tutaisapoti Simba kwa hali yoyote. Hauwezi kulala nyumbani, twende Benjamin Mkapa. Hatuambizani sana mashabiki wa Simba, tunajua wajibu wetu. Tunakumbushana tu kwamba tarehe 25 twende kwa Mkapa, twende tukaisapoti Simba, twende tukapate ushindi, twende tufike hatua ya nusu fainali klabu bingwa Afrika, hatimaye tuchukue ubingwa wa Afrika kwa msimu huu. Na hii yote ya mashabiki, na mashabiki ndio wanaweza kufanya hivyo. Kwa hiyo tukutane uwanjani wana Simba, support yetu ni muhimu sana.